Zaidi ya nyumba 20 zimezuliwa mapaa na kubomoka kutokana na mvua kubwa iliyonyesha jana jioni katika kijiji cha Tumbi, manispaa ya Tabora. Mvua hiyo iliyoambatana na upepo mkali na radi imeathiri kaya 30 zilizopoteza makazi, chakula kuharibiwa pamoja na miundombinu. Mwandishi wetu Robert Kakwesi anatuletea taarifa ifuatayo.
Pamoja na mvua kuwa neema inaponyesha, lakini kwa baadhi ya wakazi wa kijiji cha Tumbi imekuwa balaa kwao.
Mvua ilianza, ikaanza radi, ikaanza upepo mpaka majumba yakawa yanachukuliwa tu. Ilikuwa mawe ni kama mtu anapiga.
Kwa kweli ilikuja mvua kwa kasi na upepo kwa kasi ikiambatana na mawe pamoja. Basi ile binti wangu ambaye alikuwa anafuafua nguo akanambia, baba, nyumba imezuliwa. Na kweli nilipotoka kukuta sehemu ile sebuleni yote, kuanzia sebuleni pako wazi, vyumba vyote vitatu viko wazi.
Imeanguka yote chini, bati chini, manguo yote yamelowana, yatamaniki. Bwana, kwa bahati nzuri tu Mungu akanijalia ninaanguka lile nyumba, na mimi nimekaa nimejibana upembeni, ndio kupona yangu.
Inasikitisha, watu tunalala nje, ndugu zetu wamelala nje, mpaka leo hii ina maana wanalala nje na chakula hawana.
Mwenyekiti wa kijiji cha Tumbi Bwana Rajabu Hamsini amesema wanatarajia kuunda kamati ya maafa huku akiomba msaada serikalini pamoja na mwenyekiti wa kitongoji hicho.
Kwa kweli mvua hii tangu nizaliwe mimi sijawahi kuiona. Mvua hii ilinyesha jana mnamo majira ya saa 11:30 mpaka saa 12:15. Kwa kweli kaya nyingi zimeathirika kutokana na mvua hii, mapaa yamezuliwa na mimi mmoja wao nikiwa mwathirika wa hii mvua. Nyumba kwa takwimu za haraka haraka kama nyumba 23 zimeathirika na zingine zimeanguka kabisa mara baada ya mapaa kuzuliwa, basi kuta zikaanza kuanguka. Ni nyumba kama mbili ambazo zimeanguka kabisa chini. Serikali kwa kuwa sisi tumechagua hivi juzi, tuna mpango wa kuunda kamati ya maafa ya kijiji kuhakikisha kwamba tunawakonvinsi wale watu walioguswa na hili tukio ili waweze kuchangia, ili tuweze kuwakuta waathirika, tuwasaidie kwa namna moja ama nyingine ili waweze kujikimu katika hii kipindi kigumu.
Naiomba serikali iwaishe msaada, maana ukiangalia maafa haya ni makubwa, watu wanalala nje, nyumba zimebomoka kama tulivyotembelea, yani ni hali mbaya, magodoro jana imebebwa na maji. Kwa hiyo serikali itolee macho hapa kwanza hapa.
Mvua hiyo ilionyesha kwa saa moja, ilianza kuanzia saa 11:30 hadi saa 12:30 jioni, haikuleta madhara ya kifo. Robert Kakwesi, Star TV, Tabora.